Mheshimiwa Mahmoud Shineni Ali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na kwa ruhusa yako naomba niulize swali moja la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mamlaka hii ya usafiri na usalama Zanzibar imekuwa ikilalamikiwa na wananchi wengi hapa Zanzibar kwa kuendesha operation za kukamata pamoja na kutoza faini zisizoakisi hali halisi ya maisha ya Wazanzibari. Je, ni lini serikali italifanyia kazi suala hili na kubadilisha kanuni zile ambazo zinatoa mianya ya kuwaumiza wananchi wanyonge wa Zanzibar? Na swala B, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kuna zuio la serikali la kupasisha usafiri wa bajaji katika kisiwa cha Pemba kwa zaidi ya miezi miwili sasa, hali inayosababisha hasara na usumbufu mkubwa kwa wananchi wa Pemba, ni lini serikali itaondoa zuio hilo na kuwawezesha wananchi wa Pemba kupasisha vyombo hivi vya bajaji ili waweze kuendelea na shughuli za kutoa huduma katika kisiwa cha Pemba?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Mahmoud Shineni masuala yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, hizi fine zinapigwa kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ya mwaka 2015, kanuni ya 4D, kanuni ya 41D ambayo ilipitishwa 2015, na dhumuni lake kubwa sio kuchukua mapato. Dhumuni lake kubwa ni kupunguza ajali na kuwafanya wananchi wetu wafuate sheria. Ukifuata sheria, kanuni hii haikugusi. Fuata sheria bila shuruti, hutaguswa na kanuni. Na imetengenezwa makusudi na adhabu hiyo kubwa ili kuzuia. Sasa kama bado adhabu hiyo haijaweza kuzuia, sijui tutumie adhabu gani tena ili kuwazuia watu wasifanye makosa barabarani ambayo tunasababisha ajali nyingi sana. Watu wengi sana wanapotea. Ndani ya miezi toka Januari mpaka Aprili tuna karibu watu 159 wamepoteza maisha, watoto wakiwemo 14. Hali hii hatuwezi waheshimiwa tukaiachia iendelee hivi. Nadhani sisi kama waheshimiwa wawakilishi wa baraza hili tusimamie kwelikweli suala la usalama barabarani kwa kuwaelimisha wananchi wetu waache kufanya makosa barabarani ili nchi iende katika hali ya usalama na amani. Suala la ajali linapoteza watu wengi sana kuliko hata maradhi mengine unayoweza kuyafikiria. Lakini jibu B, zuio la kupasisha bajaji. Nadhani hili ni kwa faida ya wananchi. Tumeshazungumza na mheshimiwa mwakilishi kwamba tutalifuatilia wizarani kwetu tuone zuio hilo kwa upande wa Pemba lilifanywa kwa sababu gani, na kama hakuna sababu za msingi litaondoshwa mara moja. Mheshimiwa, hiyo ndio ahadi ambayo tunaweza kutoa.